Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from. Guys, it's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, kuna mambo haiendi vizuri sana. Kuna maswali mingi. Kuna huyu jamaa, ngoja hata before niseme. Anaitwa Jared, afisa Jared. Wakati Jared aliita Senior Dave, Dave akaenda juu ako na right. Hata hivyo kama mtume alisema don't trust everyone. Ama asijaribu kuamini mtu. Sasa Jared alimuita naye akaenda. After Jared kumuita, that area ni Jared alimuita. Mimi niko na maswali mingi. Jared alijua aje hiyo area? Alijua aje that area? Maybe alikuwa anafanya utafiti ama ni nini na happen. Then ukienda kuangalia that area si yenye Jared angeenda peke yake. Mimi sijui ni nani alimuongoza mpaka hiyo area juu. Ukiangalia kwa territories zote walikuwa kina Senior Dave walikuwa wanatembea. Jared hakuwahi tembea kwa territories mingi sana. I think penye Jared alienda peke yake ni area 1. Kule walipata Champe wakamuokoa. Huko ndio kwenye Jared alienda. Na hiyo area 1 huko ndio kwenye Ibrahim yuko. Huko ndio kwenye walikuwa wanatesea Ibrahim. Then kwa watu wanakumbuka Mavingumu. That time Mavingumu akikuja Kenya, juu ni wa Zanzibar si wa Kenya. Wakati alikuja Kenya, alikuwa amekuja kwa jambo alikuwa amekuja kuona ule gaidi Stano na magaidi wenzake. Akaambia magaidi watoe what 200,000 dhabihu ya mganga. Wakatoa 150, wakabagain, wakatoa 150 kama dhabihu kwa madhabahu ya ushetani wakatoa. Na that day wakitoa hiyo dhabihu, sijui nani ameona huyu kijana kwa picha. Huyu kijana ako na kofia inakaa hivi, but sijasema ni hii. Ako na hiyo kofia, that kofia mganga alikuwa amevaa hiyo kofia. Mavingumu alikuwa amevaa hiyo kofia hiyo siku wakitoa dhabihu kwa mashetani. Alikuwa amevaa hiyo kofia. Then the body structure ni kama tu ya huyu kijana. Then ukiangalia huyu mganga hakuwa very old, he was just young. Since youth ndio wanatumika saizi kwa ushetani sana. So mi nashangaa huyu kijana ni mganga ama ni goon? Na walikutana aje na Jared huko sasa? Then ukiangalia the funny thing, huko hiyo place kuna hao watu walikuwa maskari wanaitwa nani magaidi, sijui ni magaidi ama mimi sijui, but walikuwa wanapanga napier grass kwa motorbike. Hao watu hatuwezi jua kama ni magaidi ama wako watu sawa, juu unajua magaidi sometimes wakijua wanaenda kuinda place wanajifanyanga wako busy. Juu ulikuwa unasikia wakisema that area is very dangerous, then watu wenye wanakaanga huko they are always armed. Magaidi wako always armed. Then Jared ako peke yake, afisa yeye peke yake mmoja ameenda hiyo area. Kumbuka ako na bunduki moja. Then bunduki yenye Fred na ni Senior Dave ako nayo, yenye alikuwa nayo, yenye Fred alikuwa amempea, OCS alichukua, gaidi OCS alichukua. So bunduki ni moja, territory ni ya magaidi wengi na wako wengi na wako na bunduki. Then mi nashangaa mbona Jared aende huko peke yake na aite senior, mbona wana risk? Mi sioni mtu mwingine anaweza wapiga backup hapa. Mtu angewapiga backup ni Freddy. Fred naye alikasirika. Mi sioni kama anaweza rudi kwa kamera. Juu design Fred alikuwa, it's like anajaribu kuelezea Dave hii mambo ilikuwa hivi na hivi, umenishtaki juu ya hii na hii, wanasema niliua na mimi sikuua, nataka kuhakikishia kuwa sikuua. Dave anasema uko sure tu kuua? Uko sure tuja hukuona damu? Mimi si niliona damu. Yaani ana insist kabisa na anajua ako kwa kamera. Hiyo kitu I think ndio maana Dave anashinda na kasiri, nani Freddy anakasirika, hataki kufanya job saa hii. As in hataki anything to do with cameras. Juu anaambia Dave kitu, Dave naye anaropokwa kwa kamera. By the way hata niliboeka. Sasa anamwambia kuko hivi naye anaropokwa. Au kuwa si watu walianguka wengi. Kai Dave. Mimi hata nilisikia vibaya by the way. I think hiyo ndio kitu inafanya Freddy hataki mambo na kamera kabisa na hataki na job. Fred amekasirika, hataki. Juu wanataka waende warudi Malindi atoe evidence, at least apate evidence, but Dave ashikiki. Mafans nimesikia wakisema Dave tangu babake asaidike nini nini, hataki kusikia Fred, maybe anamuonesha madharau. Mimi sijui ni nini inaendelea, but yeye ndiye angemshika mkono. Aya, mtu mwingine mwenye angemsaidia ni Ndolo. Wangeenda na Ndolo backup, Ndolo apatie backup, waende wakiwa na Fred na Jared. But sasa Ndolo alisaidia Dave tu sana. Wakati Dave Alifanyiwa kila kitu nini nini wakati alihitaji security after akiwa hospitali, kila kitu venye ilienda, akamhudumia, akamnurse. Ndolo alifanya hiyo yote akijua at least mafans wa Dave watarudisha mkono juu pikipiki yake ilikuwa imeenda na loan. Unaona? At least apeleke hizo pesa za loan achukue pikipiki. Mafans nao ni kina nani? Wakamwangusha. Sijui walichanga pesa zenye walichanga hata zikufika, zilifika hafu kweli? Mimi sijui zilikuwa ngapi, but mimi niliacha zikiwa sijui 38 ama ilikuwa so, hata sijui zilifika ngapi. Hiyo kitu ikafanya Ndolo akakasirika na akaondokea kamera. Sasa hapo kuna roho ya confusion yenye inaendelea. Kuna roho ya confusion nataka itenganishe Fred. Ndio Fred amekasirika. Fred hataki kamera. Fred hataki anything to do with Senior Dave. Juu hata akielezea Dave it's like hawaelewani. Yaani kuna kugongana hapo katikati. Akiambia Dave, Dave naye anamwambia. Akimwambia hii Dave naye anapinga. Yaani spirit of confusion. Jua watu wamekuwa wakifanya kazi vizuri, wamekuwa wakielewana. Then sasa tena kuna kwa Ndolo. Ndolo sijui ni kuchukia amekasirika juu ya Dave, alimsaidia Dave hajamrudisha mkono, ama amekasirika juu ya mafans, ama amekasirika juu ya nini, mimi sielewi. Ndolo ameondokea tena story. So unabaki kwa unapata hii kitu inakuwa ngumu juu mtu mwenye amebaki ni nani? Ni Jared peke yake. Na Jared hajajua these areas vizuri. Mtu mwenye anajua hizi areas vizuri ni Fred. Fred hakuna mahali hajaenda. Then mkiangalia that area, mimi sijui, but Dave alisema that area inakaa familiar. But kwa wale watu wanakuanga huwa wana watch hizo vitu vizuri, kuna watu wamemark those territories. So kuna mtu anaweza kuambia this is area 1 2 3 4. But for me, mimi sijui hiyo ni area gani yenye Jared aliita Dave. Then the funny thing, mtu angesaidia hapa juu nani, wakati alikidnapiwa Elvis, wakati alikidnapiwa anajua hizi mashimo vizuri, wangeenda naye at least ingekuwa poa. But sasa Elvis hayuko, sijui alipeleka ujumbe Laikipia ama ilikuwa walisema Laikipia ama ni Nanyuki, mpaka saa hii hajarudi. Huyo ndiye angewaambia this area iko hivi na hivi, juu alikuwa amejua amekaakaa huko, alikuwa anajua those areas, huyo ndiye angesema, but sasa hayuko. Alafu tena to make the matter worse, Dave hakukuwa na director, aliacha Mpizi kwa studio. Mpizi Tycoon alibaki kwa studio, akachukua a pregnant lady. Hey, huyo dem mimba hata saizi iko almost 6-7 months hapo, ama anaelekea kuzaa. Sasa yeye ndio wameenda naye mission, mission ya magaidi, mission ya mbio, wameenda na bibi yako na mimba. Niambie huyu msichana in case wampate huko itakuwaje? Huyu dem hata sijui ndio wangeacha studio alafu Tycoon aende ama ingekuwaje? Juu kitu ya kwanza Team Bravo wajuangi ati mtu ako na mimba ama ana, hawahurumiangi hata kama mtu ako na mimba. Juu Bravo mwenyewe alikidnap bibi yake akiwa na ball. Bibi ya Bravo mwenyewe ako kwa shimo Kamene. Tujui kama alizaa ama alikufa ama ni nini ili happen, mpaka saa hii hajaipatikana. Sasa wanaenda na camera lady, woi, aki Mungu asaidie. Wasijaribu kuenda na camera lady mission kama hizo tough. Juu ikianza ni mbio, that lady astahili kukimbia na mimba. Hiyo ni kurisk. But guys, mkae mkijua hii confusion inaendelea, kazi ngumu ako Mavingumu ako kazi. Kuna vitu zenye anafanya. Shida ni Senior Dave team. Yes, dhabihu walitoa, but bila imani na maombi, do you think watafight waweze? Kitu ya kwanza wangekuwa prayerful. Dave akianzisha mission, yani akiasha tu kamera hivi pap, inafaa kuwa anaanza na prayers, but mimi sijaona. Wakianza na prayers, I think hii kitu inaweza kuwa successful. Juu sasa saa hii kila mtu it's like amekuwa adui wake. Mpaka imefika mahali mpaka hata mafans, hiyo confusion imeingia kwa mafans. Mafans are like Dave, DCI Fred wachana na Dave, Jared wachana na Dave, sijui Dave ni ujinga nini nini. Unaona hao watu, shetani ndiye anajaribu kuwatenganisha. Sijui Ndolo usiwahi rudi kwa Dave nini nini. Shetani ndiye anawatenganisha. That's why they want them to be separated. Wakiwa separate, shetani atakuwa ameweza. That's why hiyo shetani amefanya mpaka wameingia kwa mafans. Mafans wako na mixed reaction, wengi ni negative. Kuna wengi wanashikilia Dave na imani na maombi, but wengine tu kazi yao ni kuvuruga. Kuna mtu anavuruga mpaka unasema ah, ah, leo mimi sitasoma comment. Guys, be positive sana sana kwa comment section. Juu Dave anapitianga hizi comments. Na mkae mkijua Dave ni kijana mdogo 25 years. So hata hizi vitu anapitia zimepita hata miaka ya babu yake. Hata kama ni wewe ungekuwa ulisha give up.
So tuwaombee, nobody is perfect. Ama ni tumwombee kukua akuwe tu wise. Juu mimi hata guys, thank you for watching. Tutakutana baadaye. Let us wait for the good news. Thank you for watching, guys. Bye.